A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil khalqi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muulizaji anauliza swali, anasema ya kwamba mtu amefariki kwa ajali ya kugongwa na gari. Yaani mtu amefariki kwa ajali ya kugongwa na gari, akaoshwa, akavikwa sanda, halafu wakamaliza zile taratibu zote ambazo zinatakiwa afanyiwe maiti. Yaani akaoshwa, akavikwa sanda, labda hata akaswaliwa. Sasa ndiyo wamemaliza haya, wakambeba wanakwenda kumzika. Lakini walivyofika makaburini, wakakuta ile sanda imeloa kwa damu. Yaani kwa sababu mtu yule alikuwa amegongwa, yaani amepata ajali ya kugongwa, kwa hiyo baadhi ya sehemu zake zilikuwa zinatoa damu. Sasa tumemuosha vizuri, tumemvisha sanda vizuri, tumembeba, ndio tunafika makaburini tayari sasa kwa ajili ya kumzika, tukakuta ya kwamba sanda imeloa damu, au kuna sehemu kipande kidogo damu imetoka imeloanisha sanda. Sasa kwa hali kama hii tufanyaje? Hapa katika hali kama hii, kama kuna uwezekano wa kupasafisha pale ambapo damu ile imepaloanisha, kama pana uwezekano wa kusafisha sehemu ile, basi isafishwe. Lakini kama hakuna uwezo au hakuna taratibu zozote ambazo zinaturuhusu au zinatupa wepesi wa kuweza kupasafisha pale, basi mtu yule atazikwa vile vile. Kwa mfano, hata tukitoa tukasafisha, damu inaendelea kutoka. Tunatoa tunasafisha, damu inaendelea kutoka. Kwa hiyo kama hakuna jinsi, basi mtu yule atazikwa vile vile kwa hali aliyokuwa nayo na damu ikiwa inaendelea kutoka. Lakini kama kuna uwezo au kuna taratibu zinaweza zikafanyika, ile damu ikasafishwa, ile damu ikazuiliwa, basi utaratibu ule ufanyike. Lakini kama hakuna, basi anazikwa kwa hali aliyokuwa nayo. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.